Mai! We Mai! Mai!
Be.
Njoo!
Abe dada.
Simu yangu nimekuta imepigwa. Alafu imepokelewa. Unaweza kuniambia nani kapiga?
Mi sijui dada, maana nilipofika pale sebuleni wakati napanga vyombo sikusikia simu ikiita. Na kabla mimi kwenda sebuleni, mama ndo alikuwa kakaa pale sebuleni. Kwa hiyo sijajua.
Hivi unajua mimi ni mtu mzima. Alafu huwa sipendi sana kila siku kupaza sauti humu ndani. Sipendi kila siku kutumia nguvu, natamani pita hata siku moja. Tukae kwa amani, tuongee, tufurahi. Lakini naona kila siku nataka kuniingilia kwenye mambo yangu. Na mimi ninapokuuliza jambo langu huwa sibahatishi. Naongea kwa kumaanisha. Kwa sababu mimi sina utani na wewe. Nakuuliza kwa mara nyingine. Na sitaki unidanganye. Ni nani kapokea simu yangu?
Dada, mimi mbona sijafanya kitu lakini sasa hapo mimi kosa langu liko wapi?
Kwa unamaanisha mama ndo kapokea simu yangu, si ndio?
Mama.
Una uhakika?
Hey, ni yeye mama.
Okay. Leo sijisikii kuongea sana. Unaweza kuondoka. Na ole wako nikute umenidanganya. Unanijua vizuri.
Mimi siwezi kuamini hicho ambacho nakizungumzia tu, kwa sababu yule ni binti ambaye namwamini sana, kuanzia familia yake, wazazi wake, mpaka walivyofariki. Ni binti ambaye amelelewa katika misingi mizuri sana. Hatunapokuja kunielezea kwamba sijui kitu gani, sijui ilizi, sijui kitu gani bro, inakuwa ni ngumu sana kuelewa.
Remi, unaona hivyo ambavyo wewe huelewi, hata mimi sielewi hivyo, kwa sababu nilitokea kumwamini sana huyo binti, nikawa naamini kumleta pale nyumbani ingesaidia kuweza kutengeneza nyumba yangu. Maskini, nimejidanganya. Unajua ni mara mia basi angekuwa anasingiziwa, lakini yeye mwenye kwa kinywa chake ametamka kwamba ile hilizi ni ya kwake.
Nikwambie kitu tu, tatizo na uelewa mdogo sana.
Changamoto ninakuja kwamba binafsi nimelelewa katika mazingira ya dini, hivyo nauchukia sana uchawi. Hiki kitendo ambacho kimetokea kinanipa wasiwasi sana, kwa sababu kuishi na mchawi ndani ni sawasawa na kuishi na adui ambaye muda wote akitaka kukumaliza anaweza kukumaliza. Ndio maana nimepoteza tumaini kabisa kwa huyo binti.
Sawa katamka, lakini wewe inapaswa ufikirie kwa makini nini ambacho kilichofanya mpaka atamke hivi. Ina maana kuna sababu ambayo imejificha nyuma yake.
Oh. Hapo nimeanza kupata picha.
Sasa hivi unaweza kupata picha, si ndio?
Inawezekana huu ukawa ni mchezo.
Yaani kwa sababu mwanzoni kabisa nilikuja pale ofisini kwako, ukaniambia unaishi na mama mkwe wako pamoja na mke wako. Lazima kuna namna ambayo inachezeka hapa ambayo hata wewe huwezi kuifahamu. Muda wote huo unashinda kazini, nyumbani anashinda mke wako pamoja na mama mkwe wako, si ndio? Okay.
Sawa.
Oh, aziabu.
Sawa. Nitajua cha kufanya. Asante sana kwa ushauri ndugu yangu Remi. Nadhani kesho bwana tutaonana.
Mimi nahisi hakuna hata haja shukrani au asante. Mimi ndio ni marafiki, kwa vitu kama hivi kushauriana ni kawaida sana.
Haina shida.
Okay, shukrani. Nikutoe au unaondoka mwenyewe?
Tutaonana tu ndugu yangu, kwa sababu hapa nikitoka hapa naelekea ofisini.
Ah, ofisini.
Sasa hizi kaka.
Ah, salama, karibu.
Asante za masiku.
Ah, salama kabisa, tunashukuru tupo. Niambie dadangu.
Sasa besti yangu, mimi nimekuja hapa tena lakini nina shida, lakini nahisi shida yangu inakaa uzito fulani hivi. Sasa sijui utaweza kunisaidia?
Ongea.
Kakangu, mimi hapa nina shida na simu. Maana tangia nilivyoondoka kijijini mpaka leo sijawasiliana na wazazi wangu. Na kwa tetesi nilizozisikia ni kwamba wanaumwa. Na shida na simu, lakini kwa sasa sina pesa. Mwisho wa mwezi tu nikilipwa hela yangu, mimi nitakuja na kuletea pesa yako ya simu, naomba unisaidie. Laini sina, ila mimi naamini kama ukinipa simu mimi nitahangaika, laini nitapata.
Ah, shida ni hivi sister. Ni juzi tumefahamiana, si ndio? Kwa ufupi wewe ni mgeni. Sasa nawezaje kukuamini ghafla kama hivyo hali ya kuwa mimi wewe tumefahamiana ni juzi tu hapo?
Naelewa kakaangu. Yaani mimi afu huwezi amini mtaani kote hapa ukiachana na ndani kwetu hamna mtu mwingine yoyote ninayemfahamu zaidi yako. Ndio maana nikasema rafiki yangu la gengeni nikienda kumwambia mimi najua atanisaidia rafiki yangu, wazazi wangu wanaumwa na sina hata mawasiliano. Mimi nakuahidi kuhusu swala la pesa nitakurudishia pesa yako tu.
Ah. Okay, sawa, ngoja nikajaribu jaribu kwa washikaji zangu huko. Inawezekana nikapata simu labda nitakusaidia, si ndio? Nisubirie kama dakika 5 tu.
Nikusubiri hapa.
Nisubirie hapa hapa dakika 5. Ah, sasa simu ni hapa. Lakini pia ulinielekeza kuwa na line nayo mtihani, si ndio? Ah, mimi nilisajili line muda mrefu sana uliopita, ila sikuwa naitumia, nilikuwa nakaa ndani tu. Kwa line na simu zote ni hizi hapa.
Vitu umenipa mimi?
Nakupa.
Na hii line umeniuzia?
Hiyo chukua tu, kuwa huru kabisa. Ukipata hela utanirejeshea.
Kweli kakangu? Mimi nakuahidi mwisho wa mwezi tunakuletea hela.
Hamna shida, kuwa huru.
Nashukuru sana.
Hamna shida. Karibu tena bwana.
Aya, kazi njema, ngoja mimi niwahi.
Ah, tuko pamoja.
Yaani simu inaonyesha vibaya hii jamani.
Mama na hizo hiyo ni simu nayo ya kusema kwamba una simu. Wewe kama unataka picha ngoja nikupige na simu yako.
Hebu nichukue na simu yako. Lakini sielewi. Inaonekana mbaya.
Haya, weka pause hapo. Hapo unajionaje?
Jamani, yaani kana yaani ni nzuri. Yaani mtu anaweza kumwambia na kamalekana na anakubalia.
Nzuri eh? Ila mama wewe mzuri, sijui enzi zako hata ulikuwaje.
We, yaani mimi nakwambia enzi zangu, yaani nilikuwa mzuri. Unaelewa mzuri? Ha. He. He.
Kama nakuona ulivyokuwa unakuunganisha magari, maana hapo penyewe upo hivyo lakini wa moto.
Sio magari tu. Na hapo ulipo sijui kama wewe babako, yeye wewe babako mzazi kama alikuwa babako mzazi, maana nilivyokuwa na buruza.
Usiniambie. Ah mama.
Mimi nilikuwa mzuri wewe. Yaani nilikuwa mzuri. Sasa hivi tunaona bado hapa nilipo nimezeeka lakini bado na uzuri wangu.
Haya bwana.
Je, nilipokuwa beti.
Mimi yangu tu naangalia, yangu macho tu. Na hivi baba yako mwenyewe ndio shamzika, mimi kila siku najihesabiaga tu sina baba, mambo mengine sitaki kujua mimi.
Na bora kwenda kupumzika maana wananichefua tu kwanza.
Ah mama.
Msichana alikuwa unanisumbua msichana.
Wewe. Hem, njoo hapa. Mwenzetu ulikuwa?
Nimetoka tu hapo nje, nilikuwa nimekaa napunga upepo. Niliona mmekaa hapa sebuleni kwa nikasema nisiwaingilie.
Mbona huyu msichana wako ana kila siku namuona ni yaani hata hajiamini.
Ana wasiwasi wasiwasi wasi. Yaani mtu kama ni wewe mbona kama kibaka si kibaka, yaani hujatulia. Yaani hajatulia kabisa huyu binti.
Sasa kama ulikuwa umekaa nje, mbona umeingia humu ndani kama vile ulikuwa unafukuzwa na mwizi?
Hamna, nilikuwa naenda chooni.
Chooni? Okay, leo sitaki kuongea sana maana sitaki kuharibu mood yangu. Kwa hiyo sitaki kupigizana sana makelele na mtu. Haya. Huko ndani vitu vyote ushaweka sawa?
Ndani nishaandaa kila kitu.
Mume wangu ushamtengea chakula? Umeweka kwenye hotpot. Okay, sasa hapa nenda huko chooni, kutoka chooni uende ukajaze maji vyombo vyote. Sawa?
Sawa.
Aya, ondoka.
Yaani huyo mume wako siku moja atatuletea nani mataila humu ndani.
Sijua wenyewe bwana, mimi sitaki kupigana makelele na mtu.
Mai, umeniita hapa, una nini ambacho unahitaji kuniambia?
Kweli kaka nimekuita, lakini samahani kwa usumbufu. Alafu kitu nachotaka kukwambia, yani sijui utanichukuliaje, yani hata sielewi utanifikiriaje.
Ongea tu, haina shida.
Sawa, lakini samahani kama nitakuwa naingilia familia yako. Maana jambo lililotokea nikaona sio vizuri kama nitakaa kimya. Ni bora tu nikwambie, maana uliniambia chochote kitakachoendelea humu ndani wewe nakwambia. Sasa lakini sijui hata utanifikiriaje kaka.
Mai, mara mwisho nilikwambia endapo utarudia tena kunikwaza, utakuwa unatafuta kuona upande wangu wa pili. Hebu niambie ni kitu gani hicho ambacho unahitaji kuongea?
Nilikuwa nafanya usafi, nilikuwa napanga vyombo kabatini. Simu ya dada ilikuwa mezani na yeye alikuwa hayupo. Simu ilipigwa mara tatu bila kupokelewa. Sasa mimi baada ya kuona simu imepigwa kwa muda mrefu bila kupokelewa, nikaenda kuipokea ili nimwambie kuwa dada hayupo. Lakini nilipofika kupokea simu,
Mai, ongea. Nishakwambia kuwa huru. Ikawaje?
mtu alikuwa anaongea alikuwa anaonekana kabisa ana mahusiano na dada. Maana hata mada alizokuwa anaziongea pale sio za kawaida.
Na baada ya kuona simu imepokelewa kwa muda mrefu na hakuna mtu yoyote anaongea, alikata simu. Lakini ni dhahiri kabisa dada anakusaliti.
Mahusiano. Mai, hivi unajua namwamini kiasi gani mke wangu? Mke wangu hawezi kuwa msaliti.
Na kaka, sijamaanisha hivyo, lakini
bali
mimi mwenyewe binafsi napenda kuona mkiwa mna furaha. Na sitaki hata siku moja niwe chanzo cha matatizo yenu, lakini kwa jambo lililotokea nisingekwambia, nafsi ingenisuta sana. Kwa hiyo nimeona bora tu nikwambie ukweli, na ndio maana hapo awali nikakwambia sijui hata utanifikiriaje. Najua ni jambo zito kulipokea, lakini huo ndio ukweli kaka. Mimi siwezi nikakudanganya. Kwa nini nikudanganye?
Una kitu gani ambacho unaweza kunionyesha kama ushahidi ili niamini hayo ambayo unaongea hapa?
Baada ya yule mtu kukata simu, mimi nilienda kuchukua peni na karatasi na nikaandika ile namba yake. Mimi naamini kaka, ukichukua namba ukaongea naye utajua ukweli wote. Utaamini kama mimi sikudanganyi. Mimi siwezi nikakudanganya tena kuhusu swala la familia yako wewe na mke wako, kwa sababu uliniambia kitu chochote kibaya kitakachoendelea humu ndani wewe nakwambia. Ndio maana nikaamua nikufikishie taarifa mapema.
Naomba hiyo namba. Nipe hiyo namba. Mai, endapo nitagundua kama huu ni mchezo unanichezea au hakuna ukweli kwenye hizi taarifa ambazo unanipa, nitakuchukia na nitaendelea kukuchukia zaidi. Uliweke akilini hilo. Nenda.
Mume wangu, mbona sikuelewi? Mbona uko hivyo? Mbona kama una hasira?
Hebu niambie ukweli. Sikulizishi?
Sasa maswali gani unaniuliza jamani? Usingekuwa unaniulizisha mimi ningekuwa bado niko humu ndani.
Sasa kwa nini unanichiti?